الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون، أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jana katika darsa yetu tulijifunza machache katika surati Hud kuhusu kisa cha Hud alayhi afdalu salatu wassalam, na tukasema kuwa Nabii Hud alayhi salam ni nabii wa kwanza wa Kiarabu, na yeye anatokana na kizazi cha Nabii Nuh alayhi salam, na hasa kupitia mwanae Sam. Na muda baina ya Nuh na Hud ni kiasi cha mababu 7 mpaka 8 takriban. Tukaona kwamba hili neno Adi, watu wa Adi, Adi ni mmoja katika babu zake na Hud. Lakini vile vile Iram, kama tunavyosoma katika Qur'an, Irama dhati al-imad, Iram vile vile ni mmoja katika babu zake na Nabii Hud, bali na jamii yote ile ambayo Nabii Hud alayhi salam alitumwa. Tukasema kwamba Qur'ani imewasifu watu hawa kama tutakavyoona zaidi kwamba ni watu walokuwa na ustaarabu wa kupigiwa mfano kwa wakati ule. Mungu anasema kwamba ni watu waliojenga majengo ambayo lam yukhlaq mithluha fil biladi, katika miji mingine hapakuwahi kujengwa majengo mfano wake. Taban, historia ni moja katika elimu ambazo zina ikhtilafu sana, kwa sababu Qur'an inataja Adinil ula, kwamba kuna Adi wa kwanza na kuna Adi wa pili. Sasa Adi huyu ni yupi? Wa ila Thamuda akhahum Salihan, hawa watu wa Thamudi vile vile ni katika jamii hiyo hiyo.
ambapo kisa chao kitakuja baada ya kisa hiki. Lakini ijma'i iliyopo baina ya mufassirina wengi na wanahistoria wengi wa Kiislamu kwamba watu hawa ni watu walioishi katika ardhi ijulikanayo kwa jina Al-Ahqaf, kama ambavyo kuna sura inayojulikana kwa jina hili. Na watu hawa waliishi eneo baina ya Yemen na Oman, karibu na Hadramaut. Na Qur'ani inasema kwamba hakijabaki chochote katika mabaki ya watu hawa, japo eneo kihistoria limethibitishwa na wataalamu kwamba eneo hili ndilo ambalo waliishi watu wa Adi. Sasa katika faida tulizozizungumza ni kwamba Mtume katika moja ya hadithi zake amezungumza kuhusu Hud kwamba ndiye wa kwanza kuzungumza lugha ya Kiarabu, lakini panasemwa kabla ya hapo palikuwa na watu ambao pia wakizungumza lugha hiyo, na ndipo tukasema katika historia hata ya kisekula Waarabu ni makundi mawili, wengine wameweka kuwa ni matatu, lakini mashuhuri zaidi ni mawili, Al-Arabu au Al-Ariba. Al-Arabu Al-Ariba ndio Waarabu wa asli ambao ni wa Yemen, na makabila au koo mbalimbali. Wao wakisema kabila wanakusudia koo mbalimbali, na hasa koo maarufu ya Qahtani, na kuna Adnani. Wengine wamesema wote ni asli ya Yemen, lakini hawa Adnani kuna baadhi wengine wamesema hawa ni katika Al-Arabu Al-Musta'riba, sio Al-Ariba. Na tukasema Mtume ni katika Waarabu katika kundi hili la pili Al-Musta'riba, yani ambao sio wa asli, kwa sababu yeye alitokana na Ismail, na Ismail alioa mama wa Kiarabu, lakini katika mchanganyiko na kuishi katika Aljaziratul Arabia, ile jamii yote ya ukoo wa Ismail ikawa ni Waarabu, na mpaka kufikia katika nasabu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Panasemwa kwamba Ismail alijifunza Kiarabu, lakini alikuwa ni mtu fasaha sana kuliko Waarabu wenyewe. Kwa hivyo wanasema ni katika watu wa awali kukizungumza Kiarabu fasaha kuliko hata wale Al-Arabu Al-Ariba ambao ni asli wenyewe Waarabu. Haya ni katika mambo tu ya nyongeza, si ya muhimu sana, lakini tufahamu miongoni mwa hao manabii na mitume ambao ni Waarabu ni yeye Hud, lakini vile vile kuna Saleh, kuna Shuaib alayhimus salam na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sallallahu Muhammad. Kwa hivyo Nabii Hud tunapomzungumza na watu wake tunazungumza kama tulivyosema jana, tunazungumza ustaarabu wa hali ya juu, maendeleo ya hali ya juu ambayo hayakupata kuonekana, viwanda kwa lugha ya Qur'ani. Na ikhtilafu ya mufassirin katika kufasiri viwanda ni kubwa, lakini baadhi wanasema viwanda kwa maana ya viwanda, lakini vinavyofanana na zama zao, kiasi kwamba kufikia mahala kutengeneza madawa au kemikali ambazo zinaweza kumfanya mtu akaendelea kuwa na afya, aishi muda mrefu zaidi. Lakini katika yanayosemwa kwa ijmai ni watu ambao walikuwa na miili mikubwa sana, warefu, na tutaona kwamba hata walipoangamia Qur'ani inasemaje? Inasema kwamba ukitizama ile ardhi waloishi utadhani ni magogo ya mitende iliyoanguka kutokana na miili yao, lakini namna ambavyo Mungu aliwatupa katika ardhi Wakaangamia. Sasa kama kuna jambo la kujifunza katika masimulizi haya ya Nabii Hud ni kuhusu kibri na uwezo wa watu, kwamba si hoja pale wanapokosa tauhidi. Ustaarabu kadiri utakavyokuwa, kama tunavyosema mara nyingi, wakaenda hata mwezini, wakatengeneza hata roketi, lakini ustaarabu ule utakuwa kama vile nyumba ya buibui, kwamba upepo mdogo tu unaweza ukaimaliza nyumba ile, ukaua ustaarabu ule. Hao walikuwa na nguvu kiasi cha kusema, kama tutakavyoona, kwamba kuna nani ana nguvu kama sisi? Hakuna mwenye nguvu kama sisi. Lakini hatimaye wakaangamizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Hud na watu wake wakaokoka kiasi elfu kadhaa, sio 80 kama wale wa Nuh. Kwa hivyo yeye alipata umma mkubwa kiasi. Sasa utangulizi huu ni muhimu ili tuweze kuelewa yale yanayoendelea insha Allah katika kisa hiki cha Nabii Nuh, Hud alayhi salam. Sasa Mungu anasema katika aya ya 53, qalu, wakasema, ya Hudu, ewe Hudi, majitana bibayinatin, haujatuletea bado ubainifu wewe, hujaleta hoja ya kuthibitisha kwamba wewe umetumwa na Mungu, umetoka kwa Mungu. Majitana bibayinatin wama nahnu bitariki alihatina an qawlik, na sisi hatuwezi kuacha miungu yetu kutokana na kauli yako wewe. Yani wewe kusema kwamba kuna Mungu asiyekuwa miungu yetu haitufanyi sisi tuache miungu yetu, na bado hujatuletea hoja. Wama nahnu laka bimuminin, na sisi hatutokuamini wewe. Hii ni kauli ya kukata kwamba basi baina ya sisi na wewe tumefunga milango, hatuwezi kuacha miungu yetu. Na hii ina maana kwamba kama ilivyokuwa kwa waliotangulia kaumu Nuhin, walikuwa na miungu, kama ilivyokuwa leo hii kuna wenye miungu, hatusemi Mungu. Tumewahi kusema katika moja ya darasa zetu ule utamaduni tu wa watu kwamba lile jina la Mungu linaweza kuwa na wingi, yaani unaweza ukawa na Mungu kisha miungu, ni ishara ya kwamba asili ya watu wa lugha ile na utamaduni wao wana Mungu zaidi ya mmoja. Yaani hii ndio tabia ya lugha. Kwa hivyo hawa Waswahili ambao wanaitwa kuwa Wabantu, asili yao ni Wabantu. Neno Mungu, miungu, kama ilivyokuwa kwa Kiingereza vile vile kuna umoja na wingi, ni ishara ya kwamba asili yao wanaamini zaidi ya Mungu mmoja, wa illa lile neno lisingekwepo. Lakini lilipokuja neno Allah ambalo halina uwili wala uwingi katika lugha ya Kiarabu, ni ishara kwamba hili jina Allah ambalo ndilo linalotambuliwa katika Qur'ani linaashiria kutokuwepo kwa zaidi ya Mungu mmoja. Ukizungumza aliha, wanaweza kuwepo aliha illa Allah, kwa maana ya kwamba panaweza kuwepo na itikadi hiyo, lakini Allah ni mmoja, hakuna wingi wake. Sasa sisi vile vile katika mila na desturi zetu tumekuwa na miungu. Miungu, jamii za Kibantu zimekuwa na miungu, sawasawa ni mlima, sawasawa ni mapango, sawasawa ni majabali, sawasawa ni mizimu ambayo walikuwa wakiitambikia na kuiomba iwaondolee balaa. Ni miungu ambayo tumekuwa nayo sisi na tukiamini hivyo kabla ya kujiliwa na Ukristo, kabla ya kujiliwa na Uislamu. Kwa hivyo mambo yakienda vibaya kwa wazee hutambika, na kutambika maana yake ni nini? Ni kuiridhisha miungu.
Miungu yenyewe ni mizimu, miungu yenyewe ni roho za wazee waliotangulia. Kama ni Wapare walikuwa wakiweka vichwa vya wazee waliotangulia, manake wakizika mtu amekaa na kile kichwa kikipakaliwa mavi ya ng'ombe ili kioze haraka. Kisha baada ya muda vile vichwa vinachukuliwa vinawekwa katika vyungu katika eneo maalumu la ibada. Hivi ndivyo walivyokuwa Wapare. Mtu akiharibikiwa kisawasawa anakwenda kupiga magoti pale na kuwaomba wazee na kuomba roho zao, ndio mizimu, na kueleza matatizo yake. Na mara nyingine akija akisema ameitikiwa, kwa hivyo lile tatizo eti limeondoka. Sasa hii hali haikuwa kwetu tu sisi Wabantu au wenzetu wa Asia, Wahindi na wengine, bali ni hali ambayo imemkumba binadamu kutokana na ahdi ya sheitani ya kuipoteza jamii ya kibinadamu. Sasa mapambano ya Mungu ni kutuma watu wake. Kwanza amekutumia mtume ambao ni akili yako, lakini akatuma mitume ambao ni aqlun dhahir, wanaokuja na kuwaambieni jamani, tumieni akili, kuna Mungu aliyekuumbeni, si hawa. Hawa mmewachonga wenyewe, mmewatengeneza wenyewe, mmebeba wenyewe vichwa mkaviweka kwenye viungu. Vipi vitakuwa ni miungu? Kama basi ni kuwa Mungu nyie ndo mmevitengeneza, au la nyie ndo muwe miungu ya vile. Ndio tukiona kwa Nabii Ibrahimu alayhi salam, wao wenyewe wakichonga masanamu kisha wakiabudu, Waarabu wakitengeneza mpaka miungu ya tende. Ikisha mtu akipatwa na njaa akianza kumdokoa vidole, mguu, nini, mpaka akimmaliza Mungu. Haya, hiyo ni akili nayo. Ndio maana mitume wakiwaambia tumieni akili. Sasa hii ni hali ambayo imepita kwa jamii zote za kibinadamu, wakiwemo hawa, na ndio maana risala ya mitume yote ilikuwa inafanana: ubudullaha, muabuduni Mwenyezi Mungu, ma lakum min ilahin ghairu, hamna Mungu asiyekuwa yeye, zaidi ya yeye. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba alhamdulillah sisi sote ni Waislamu. Alhamdulillah tumezaliwa ndani ya Uislamu. Mungu kwa hikma yake sijui kwa nini akatufanya tuzaliwe ndani ya Uislamu. Lakini bado mtu anapozaliwa ndani ya Uislamu anatakiwa aendelee kutafuta haki ndani ya Uislamu, kwa sababu jambo hili halikomi. Tatizo letu sisi ni kwamba tuko baina ya dini ya haki ya Uislamu na baina ya dini ile ya batil kule tulikotoka. Hili ndio tatizo letu. Yani zile athari tunazo. Ukiona yale mambo ambayo si ya Kiislamu, ujue ni ile jahilia yetu inatukumba, bado tunayo, inatuandama. Kwa hivyo tuko katikati. Sasa hujui utakufa wakati gani, wakati umeelemea upande wa Uislamu au kwenye ile jahilia. Hilo hatulifahamu. Ukiugua sana, hali ikawa mbaya, daktari mwenyewe mwanasayansi aliyosoma anakuambia hapa tumekwama sisi hapa, lakini hivi nyie kule kwenu hamna wazee? Yani anataka kuambia bwana, rudi kwenye mambo ya kimila bwana. Hapa tulipofikia labda yale ya kimila atakusaidia. Pamoja na kisomo chake, ile jahilia bado inamwandama, lakini jahilia katika vitendo, kwa sababu kila maasiya ni ujahili. Hivi ndivyo ambavyo walivyomjibu Nabii Hud alayhi salam. Sikiliza walichomwambia, ufahamu namna ambavyo tashabahat qulubuhum. Mungu anasema katika Qur'ani namna ambavyo nyoyo zao zinafanana, na sisi ndiko tulikotoka huko. Innaqulu, hatusemi sisi. In ni katika zile herufi za kukanusha katika lugha ya Kiarabu. Ma naqulu, innaqulu, hatusemi kukuambia wewe, illa taraka ba'dhu alihatina bisu'in, ila kwamba Yamekusibu baadhi ya mambo ya miungu yetu kwa ubaya. Yani wewe umekosea adabu, mila na desturi. Ndio lugha tuliozoea. Yani sisi hatuwezi kukuambia chochote, ila tu tunahisi kwamba, bali tunachokiona ni kuwa wewe umekumbwa na balaa za baadhi ya miungu yetu. Kwa sababu gani? Umetoka nje ya mila na desturi. Haya si ndio yale ya Kipare, haya si ndio yale yale ya Kichaga, yale yale ya Kibantu. Kwa maana ya kwamba unapopatwa na balaa unaambiwa kwamba mizimu imekasirika, wazee wamechukia. Kwa hivyo kinachotakiwa ni nini? Ufanye tambiko, na tambiko ni kuchinja, na mara nyingi katika mila zetu ni kuchinja na pombe. Hivi viwili ndio vilikuwa vinakwenda sambamba katika matambiko. Pombe kidogo, mara nyingine inamwagwa juu ya makaburi ya wazee, nyama zile wanakula kula watu pale, wanasema sema, wanazungumza, enyi wazee mliotangulia, kama vile wanazungumza na mtu hadhir anayemuona. Hamjawahi kuhudhuria katika mashahadi hizo? Na kubwa zaidi, kile kinachochinjwa kinachinjwa kwa jina la wazee. Na haya ndiyo yaliokuja kukemewa na Mtume kwamba patajwe jina la Mungu katika uchinjaji. Lakini tunapochinja tunachinja bismi ya wale wazee waliotangulia. Kisha nyama zile mnakula, mabakibaki yanapelekwa yanawekwa katika maeneo fulani fulani ambayo ni sehemu za ibada. Mkiamka alfajiri siku ya pili hakuna nyama ilobaki, mnasema wazee washachukua. Lakini nilisoma kitabu kimoja cha kilichoandikwa juu ya mila na desturi za Wapare kwamba mara nyingine anapita mbwa anakula, paka anakula, kisha ukijenga hoja, mbona aliyekula ni mbwa? Unawaambia wazee wanakuja kwa sura nyingi. Yaani hawakosi hoja. Wazee wamekuja lakini kwa sura ya mbwa wakala. Kwa hivyo hii ndiyo dini ambayo tulikuwa tunafuata. Haya nayasema kwa upande ninaojua, lakini wengine wote ukienda kwa Wasambaa wanafanana sana na Wapare. Kwa hivyo hiyo ndio hali tulioishi na ndio hali tunaposoma Qur'ani lazima tujimurike, tuone sio kaumu Yahudi tu, ni sisi sote ndivyo tulivyokuwa. Miungu yetu ilikuwa sampuli hiyo. Sasa hawa wanamwambia Hudi, sisi hatuoni ila wewe yamekusibu baadhi ya mambo ya balaa kutoka kwa miungu yetu. Si umekosa adabu wewe? Si umetoka nje ya mila na desturi? Na Mtume aliambiwa hivyo hivyo kwamba ametoka nje ya mila na desturi za Waarabu. Qal, Hudi akasema, jana tulisema kwamba Hudi alikuwa shujaa sana na alikuwa anajiamini, na kujiamini kwake kunatokana na kadri ya ukubwa wa imani yake kwa Mungu. Yani ile imani yake kwa Mungu ilikuwa kubwa, ikampa ushujaa wa hali ya juu. Kwa hivyo alichowaambia, aliwaambia hivi: inni ushhidu Allah, mimi namshuhudishia Mwenyezi Mungu, washhadu anni bari'un mimma tushrikun, na nyie shuhudilieni kwamba mimi niko mbali, nimeepukana na yale na wale mnao washirikisha na Mwenyezi Mungu. Hiyo miungu mnamshirikisha nayo Mwenyezi Mungu, mimi nimeepukana nayo. Namshuhudilia Mwenyezi Mungu na nyie shuhudilieni. Kisha anasema min dunihi, pasina yeye Mwenyezi Mungu, fakiduni jami'an thumma la tumdhirun. Tizama maneno ya kishujaa haya, nifanyieni vitimbi nyie nyote na wala msinipe muhula, msinipe fursa, sasa hivi fanyeni haya. Kuna maneno ya kishujaa kama haya, fakiduni jami'an, nifanyieni vitimbi nyote, kusanyikeni munifanyie vitimbi. Thumma la tundhirun, kisha wala msinipe muhula, manake msinipe muda hata wa kusubiri.
Fanyeni kuanzia sasa hivi, muda wowote ule, mimi niko tayari. Haya ni maneno ya mtu aliyejaa imani ya hali ya juu ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko naye. Subhanallah, sisi hatuwezi hivyo. Tumezungumza mara nyingi kwamba Nabii Musa alayhi salam alipokuwa ametoroka anakimbia na wafuasi wake kumkimbia Firaun na jeshi lake, walipofika katika bahari hakuna pa kwenda. Watu wake walisema inna lamudrakun, jamaa watatufikia, watatukamata, hakuna namna tena ya kukimbia, hii ni bahari. Akaruka kwa maneno akasema kalla, kamwe haiwezekani. Inna ma'iya rabbi sayahdini, mimi pamoja na mimi kuna Mola wangu mlezi, lazima ataniongoza njia tu. Haya ni maneno ya mtu mwenye imani ya hali ya juu juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama sisi ukiugua tu malaria ikiwa kali, dozi ya kwanza umemaliza hujapona, tayari ushaanza kukata tamaa. Ushaona kwamba Mungu kakutupa, sasa kinachofuata ni kifo. Na kila anayeugua anafikiria kufa tu, kwamba ninakufa nini mimi. Kwa hivyo ile iman kwa Mungu na kule kukata tamaa ambayo ni sifa ya wanaomkanusha Mwenyezi Mungu, sisi tunayo sana hii. Hatuna thika na Mwenyezi Mungu. Lakini watu kama kina Ayubu wameugua mpaka wadudu wanatembea katika miili yao, wanatizama miaka nenda rudi, harufu inamtoka, na ni nabii wa Mungu, lakini hajakata tamaa. Nini maana yake? Udhaifu wa imani na nguvu za imani. Kwa hivyo tujifunze kwa Nuhu namna alivyopata ushujaa kwa sababu ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakiduni jami'an, basi nifanyieni vitimbi nyie nyote, kusanyikeni. Thumma la tundhirun, na wala kisha wala msinipe muhula, msinipe muda. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbakum. Kwa nini mimi ni shujaa kukuambieni maneno haya? Ni kwa sababu mimi tawakkaltu ala Allahi, nimemtegemea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ni Rabbi, Mola wangu mlezi, wa rabbakum, na Mola wenu mlezi, japo hamumtaki. Tawakkaltu. Na Qur'ani inasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yeyote atakayemtegemea Mungu vilivyo, basi yeye atamtosheleza. Lakini lazima uwe kweli unamtegemea Mungu. Na kutawakkal kama palivyoelezwa katika hadithi nyingi, sio tu kwa kusema, bali kwa kutenda. Unatawakkal kwa Mungu ni unafunga milango yako ya nyumba, unaweka na kufuli, kisha unasema tawakkaltu ala Allah. Na wala sio unaacha nyumba wazi, unafungua milango yote ya duka, unaondoka, kisha unasema tawakkaltu ala Allah. Mungu pia anataka jitihada katika huko kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama ni mgonjwa, nenda hospitali kisha tawakkal ala Allah. Hivi ndivyo ambavyo Qur'an inatufunza na ndiyo maana ya kutawakkal. Unataka elimu, itafute kisha muombe Mungu. Hiyo ndio maana ya kutawakkal. Unataka riziki, unamtegemea Mwenyezi Mungu, fanya kazi alafu tawakkal ala Allah. Mwenyezi Mungu atatia baraka katika hilo. Kwa hivyo inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbakum, mimi nimemtegemea Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi. Ma min dabbatin, hakuna chochote ambacho kinaenda katika ardhi. Tumesema dabba min yadibu, kule kwenda katika ardhi, na maana yake hakuna kiumbe chochote, ndege, wadudu, wanyama, wadudu wenye kuonekana, wasioonekana, vyote vinakwenda katika ardhi. Mungu anasema kupitia ulimi wa Hud alayhi salam, ma min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha, hakuna chochote kile kinachokwenda katika ardhi ila yeye ana nguvu ya kuweza kukikokota.
Hii ndio makusudio ya aya, kukipeleka anavyotaka. Lakini neno lilotumika ni akhidhun binasiyatiha, anakichukua kutokana na, anakivuta kutokana na nywele zake za utosini. Nasia ni hii sehemu ya juu ya utosi wa binadamu au wa mnyama au kiumbe kingine chochote. Na hii ni lugha ya Kiarabu kwamba unapotaka kumpeleka mtu mahala tena kwa namna ya udhalilifu, unashika nywele zake za utosini unamkokota. Lakini hapa inaashiria nini? Inaashiria kwamba Mungu ana uwezo kuliko nyie, na hakuna chochote kilichomo katika ardhi ila Mwenyezi Mungu ni mwenye kukichukua, kukifanyia anachotaka, kukikokota kupitia nywele za utosini. Hii ndiyo makusudiwa, na inaonyesha kadri ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe vyote, pamoja na kuwa nyie masha Allah mna maumbile makubwa, mna miili ambayo ina nguvu, mmejenga majumba ya kisasa, mpaka hatuna haja ya kuelezea mambo ambayo yanasemwa katika historia juu ya ukubwa, kwamba walikuwa mtu mmoja ni sawa sawa na dhirai ngapi. Mmoja katika ulamai anasema kwamba yule mfupi wao mbilikimo wao alikuwa na dhirai 30, urefu wa dhirai 30. Sasa hawa walikuwa watu wa sampuli gani hawa? Walikuwa ni watu wakubwa. Lakini inatosha Qur'ani kusema kwamba walikuwa namna hiyo. Sasa walikuwa wakubwa kiasi gani? Allahu aalam. Kwa hivyo sisi lao tungekuwa katika jamii ile wote tungeitwa mbilikimo tu, kutokana na ukubwa waliokuwa nao, na jamii zilizowazunguka zote ziliwaogopa. Sasa aya hii inaonyesha uwezo wa Mungu, hakuna chochote kinachomshinda, anaweza kukokota kupitia utosini. Na hili neno limetumika sana katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Ar-Rahman aya 41 anasema yu'rafu al-mujrimuna bisimahum, siku ya kiyama waovu watajulikana kwa alama zao. Subhanallah, yani kuna alama ambazo ukitizamwa tu siku ya kiyama unaonekana we ni muovu we. Bisimahum, kwa alama. Alama zenyewe nzipi? Hazijatajwa zote, lakini Qur'ani imetaja baadhi. Kwa mfano, ilipotokea kwamba katika vita Waislamu wamepata ngawira, katika kugawa zile ngawira baadhi wakamkosea Mtume adabu kusema Mtume kachukua. Mungu akalikemea sana lile. Wama kana linabiyin an yaghul, haikumfaa mtume yeyote ile kuwa atafanya hilo. Waman yaghlul ya'ti bima ghalla yawmul qiyama, man yaghlul, yoyote atakayepora kisichokuwa chake atakuja na kile alichokipora siku ya kiyama. Haya, kama ulipora nyumba, tena Qur'ani inasema anakuja nacho kichwani. Unakuja na ngamia wako kichwani, huyu anakuja na gari kichwani, huyu anakuja na farasi kichwani. Hizo ni katika alama. Waman yaghlul ya'ti bima ghalla yawm alqiyama, kwamba utakuja na kile ulichopora ukakichukua kwa njia ya ulaghai siku ya kiyama. Kwa hivyo ni katika mambo yanayotisha sana, tuyatizame. Na kisha Mungu anasema fayukhadhu bin-nawasi wal aqdami, watachukuliwa kupelekwa motoni kwa kukokotwa katika nywele za utosini mwao na miguu yao. Hivi ndivyo watakavyokokotwa. Na Qur'ani ikasema kalla la in lam yantahi la nasfa'an bin nasiya, kama hatokoma kuendelea kufanya hayo anayoyafanya, la nasfa'an bin nasiya, tutamvuta mkokota kupitia nasia, sehemu hiyo ambayo Mungu kaiita nasiyatin kadhibatin khati'a. Ina sifa ya kwamba ni kadhiba, inasema uongo, khatia, inakosea. Baadhi ya ulamai wamekwenda katika upande wa ijazi sasa kusema kwamba Ubongo umegawanyika katika sehemu nyingi kiutendaji, lakini sehemu hii ya juu ya ubongo ndio sehemu ya kumake decision kwa binadamu. Kwa nini imeitwa nasiatin kadhiba? Kwa sababu mahali ambapo mtu ana make decision, anatoa maamuzi katika ubongo, ni hii sehemu ya inayokaribiana na utosini. Na kwa maamuzi haya sio maamuzi makubwa ya kisiasa au nini, maamuzi tu ya kunyanyua mkono wangu na kushusha, maamuzi ya kuzungumza, maamuzi ya kugeuza uso, yanamilikiwa na sehemu hiyo ya ubongo ya iliyokuwa juu ya utosi. Kwa hivyo unapotaka kusema uongo ni maamuzi yanayotoka katika sehemu hiyo ya ubongo, kama ambavyo ukitaka kusema kweli ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ni sehemu ya kumake decision. Kwa hivyo inahusika. Baadhi wanazungumzia kwamba ndio maana Mungu akaiita kwamba ni kadhiba, kwa sababu imesifiwa kwamba ni yenye kusema uongo, ni yenye kukosea. Hiyo nasia, nasiatin kadhibatin khati'a. Sasa Hud alayhi salamu anawaambia kwamba hakuna kiumbe chochote chenye kutembea katika ardhi ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakikokota, anaweza kukikokota kupitia utosi wake. Naam, inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbakum, mimi nimemtegemea Allah ambaye ni Mola wangu mlezi na ni Mola wenu. Ma min dabbatin, hakuna chochote chenye kwenda katika ardhi illa huwa akhidhum binasiyatiha, ila yeye Mwenyezi Mungu anakiweza, anaweza kukikokota, akakishika, akakiangamiza. Kwa hivyo kuwa mna miili mikubwa hamumwezi Mwenyezi Mungu. Inna rabbi, hakika Mola wangu mlezi, ala siratin mustaqim, yu juu ya njia iliyonyooka. Mwenyezi Mungu hatuamrishi maadili mema ambayo sio sifa yake. Yeye ni Ar-Rahman, yeye ni Ar-Rahim, yeye ni Al-Afuwu, Al-Ghafuru. Hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu, sifa nzuri. Na tukaambiwa takhallaqu bi akhlaqillah, kwamba jipambeni na tabia njema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yuko katika mstari ulionyooka na mambo yake yamenyooka, na haleti ila mambo yaliyonyooka. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman. Mambo yake vile vile yako sawa sawa, kutubun qayyiman, ad-dinul qayyim. Na anakutaka wewe mume uwe arrijalu qawwamun, uyaweke sawa sawa mambo yanyooke, kwa sababu inna rabbi ala siratin mustaqim, hakika Mola wangu mlezi yu juu ya njia iliyonyooka na haamrishi ila mambo yalokaa sawa sawa. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu mustaqimun aqwam, liliyonyooka zaidi. Na hivi ndivyo unavyotakiwa uishi wewe Muislamu. Na haya mambo ukijipamba naye utakuwa shujaa, shujaa wa kusema haki, na utakuwa mshindi, kwa sababu tumesoma mwisho wa kisa cha Nabii Nuh kwamba innal aqibata lilmuttaqin, hakika mwisho mwema ni wa wale wacha Mungu. Kila utakapokuwa mcha Mungu, watu wafanyiane kebehi na kejeli, hatimaye utashinda. Ndio yale tuliosema kwamba mshindi ni yule anayemcheka mwenzake mwishoni, eh? Kucheka mwanzo si hoja, kicheko cha mwisho ndio kizuri, eh? Si ndio jamani, wale watu wa mpira ukifunga ukafunga magoli sana, lakini nani anashinda mwishoni? Nani anachukua kombe? Kwa hivyo kicheko cha mwisho ndio kicheko, hichi cha mwanzo hakina maana. Na mitume wote walichekwa, wakafanyiwa kejeli, lakini alaqibatu lilmuttaqin, kwamba mwisho mwema ni wa wale wacha Mungu. Sasa huyu katuhumiwa, ametuhumiwa nini? Kwamba yamemsibu baadhi ya madhara yanayotokana na yeye kutoka nje ya mila, kutokana na miungu. Hii ina maana gani? Hayuko kawaida huyu. Haikuwa tuhuma ndogo.
Yani haya anayoyaleta haya ni balaa imemsibu. Hii balaa imemsibu kutokana na nini? Amekosa radhi za miungu. Kwa hivyo hivi alivyokuwa hayuko kawaida, si mzima huyu. Moja katika mambo ambayo tunayanusa kwa hakika ni kwamba Qur'ani na hadithi za Ahlul Bait zinatuonesha kwamba mtu kadri atakavyokuwa muumini mcha Mungu sana, jamii inayomzunguka inamuona kama vile jamaa huyu kachanganyikiwa, huyu jamaa kama vile hayuko sawa sawa. Hili ni tatizo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mitume wengine wameitwa kuwa mwenda wazimu. Je, kuna lolote lilikuwa linaonekana katika ishara na vielelezo vya wenda wazimu kwa mtume? Sasa hili ni tatizo. Kwa hivyo kadiri utakavyokuwa mcha Mungu sana, maana yake ni nini? Maana yake pale ambapo unaweza kusema uongo ukaficha jambo husemi, maana yake tumeambiwa tuwe wa kweli hata kwa nafsi zetu, si ndio? Pale ambapo unaweza kufanya hila na makri ukapata jambo lako hufanyi. Pale ambapo ni mfanyabiashara unaweza kidogo na wewe ukalaghai na original hii, hiyo si fake, original, ukapata watu hufanyi. Unamwambia mtu hii fake, hii original, chagua. Haya, wewe si fala kwa walimwengu wa sasa. Kwa hivyo kila unapokuwa mcha Mungu, wale wanaokuzunguka wanakuona kama huyu jamaa hayuko kawaida. Na utasoma, niliposoma aya hii nikakumbuka mimi Imamu Ali alivyokuwa akiwasifu wacha Mungu. Salli Muhammad. Anasema yandhuru ilayhimun nadhiru, mtazamaji anapomwangalia yule mcha Mungu, fayahsibuhum marda, akimtazama anamuona kama huyu jamaa mbona mgonjwa mgonjwa. Hatukusudii mtu kama Abu Dhar, yani mgonjwa mgonjwa kwa maana kwamba mtulivu, mkimya, ni mtu wa kutafakari, Mbona mgonjwa mgonjwa huyu bwana? Wama bilqaumi min maradhin, lakini Imam Ali anasema hapana, hawana maradhi yoyote hawa. Tumeelewana? Wayaqulu laqad khulitu, na anasema anayewatizama wamechanganyikiwa hawa. Kisha imamu anasema naam, si uongo, laqad khulitu, kweli wamechanganyikiwa kweli, lakini kilichowachanganya nini? Laqad khalatahum amrun adhimun, hawa wamechanganyikiwa kweli, lakini si hivyo mnavyodhani. Wamechanganyikiwa, limewachanganya jambo adhimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawachanganya. Kwa hivyo kila ambapo unamsogelea Mungu zaidi, dunia inakuona wazimu zaidi. Upole wako, huruma yako, namna unavyojizuia na maovu, utaratibu uliokuwa nao, ukimya uliokuwa nayo, mtu mpaka anahisi kwamba ujamaa labda ni mgonjwa, si mtu tharthar, kwamba hata mahala ambapo huna hoja lazima useme tu. Na ndio Mtume akasema katika hadithi maarufu sote tunaifahamu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yoyote yule anayemwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, basi na aseme jambo la khairi, la hana la khairi la kusema na anyamaze. Kwa hivyo utamuona ni mkimya saa zote. Nakumbuka katika leo hii, manake WhatsApp tunarushiana vitu, tunasoma soma, kuna vya kujifunza, kwamba bwana mmoja katika wasanii mwenzake anamuuliza, bwana wewe ni siri gani uliokuwa nayo wewe kwamba ni mkimya, huna mabishano, huna nini, wewe saa zote ni mkimya tu? Akamjibu, kwa sababu mimi nikimuona mtu analeta majadiliano na hoja na mvutano wa maneno, namwambia you are right, wewe uko sawa sawa. Kisha mjadala unakwisha. Yule bwana anamwambia lakini sio sahihi hivyo. Akamwambia you are right. Kwa maana yeye analeta yale yale, akamwambia ni kweli.
Sasa kuna sifa za namna hiyo za mtu, angalau kuna mahala hairuhusiwi kuwa mkimya ukanyamaza. Asakitu anil haqi shaytanun akhras, hadithi ya Mtume. Atakayenyamazia haki asiiseme ni sheitani akhras, bubu. Kwa hivyo haki isemwe. Man raa minkum munkaran, hakuna kunyamaza, falyughayyir. Lakini katika hali ya kawaida hakuna la kheri la kusema huyu mu'min ni mkimya. Kwa hivyo mitume wote wametuhumiwa kwamba hawa watu hawako kawaida. Huyu Hudi tunaona anaambiwa kwamba amekumbwa, yamemsibu baadhi ya mambo ambayo ni balaa kutoka kwa miungu zetu. Hii miungu imemtia balaa huyu bwana, ndio maana tunamuona hivyo alivyokuwa. Sasa imma aitwe ni sahir, imma aitwe ni majunun, imma aitwe ni muallamu, majina mengine yote yale ambayo yanamtoa kuwa ni mtu wa kawaida. Tujaribu na si kujipima tuko hivyo au hatuko hivyo katika jamii, na hasa tunapokuwa tumekusanyika na ukataka wewe kuwa ndio TV ya watu wengine wote wanyamaze, uzungumze wewe tu. Na hasa katika vikao vyetu vile vya vyakula mirungi, kuna mwingine anabadilika kuwa ni TV yeye, wengine wote hawawezi kuzungumza, na akianza tu anamkatiza, anazungumza mpaka wamalize, ni yeye tu. Na hadithi zinasema mtu akikithirisha maneno hukithirisha makosa. In kana alkalamu min fiddatin fasukutu min dhahabin, ikiwa kuzungumza kunatokana na fedha, thamani yake ni fedha, madini, basi kunyamaza ni dhahabu, yani ni thamani zaidi. Na kila unapokuwa mkimya unakuwa na hikma na busara zaidi, kwa sababu hauwi ahmaq, yani unalitamka jambo baada ya kulifikiria. La kuzungumza sana kuna kuingiza katika makosa zaidi. Sasa Mtume aliambiwa ni mwenda wazimu, lakini Mungu akasema ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghaira mamnun wa innaka la ala khuluqin adhim. Wewe si mwenda wazimu hivi wanavyokuita, lakini tabia ya wale ambao hawajampokea Mwenyezi Mungu ni kumuona kuwa mcha Mungu ni mwenda wazimu au amepatwa na balaa ya miungu, miungu ya kimila, kwa sababu ametoka katika mila. Kwa hivyo haya ni maneno ya Nabii Hud alayhi salam. Kisha akawaambia fa in tawallaw, Mungu anasema ikiwa watakengeuka wakarudi nyuma, faqad ablaghtukum ma ursiltu bihi, mimi kama mtume nimeshakufikishieni yale niliyoletewa. Ma alaina illa albalaghul mubin, wajibu wetu nkufikisha. Lasta alaihim bimusaitir, la ikraha fi dini. Kwa hivyo hakuna kulazimishwa, na hivi ndivyo Uislamu ulivyokuwa. Na mara nyingi tukifika maeneo haya tunasema kwamba sijui wale wanaowaua watu kwa sababu tu si Waislamu na kuwataka lazima waingie katika Uislamu, wanaisoma Qur'ani ipi? Maanake Qur'ani ndio hii ambayo mitume wa Mwenyezi Mungu walikuwa wakisema mimi nimefikisha ujumbe na sina zaidi ya hilo, na Mungu shuhudia. Kwa hivyo Nabii Hud alayhi salam akawaambia faqad ablaghtukum ma ursiltu bi au bihi ilaykum, mimi nimeshakufikishieni yale ambayo nimetumwa nayo kwenu. Ilaykum, nishakuelezeni kwamba hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu, na kwamba mnaoyaabudu hayo ni masanamu, hayadhuru, hayanufaishi, na kwamba Mungu ni muweza, anaweza kuangamizeni. Ile tauhidi nishaitangaza, ambayo ndio risala ya kwanza ya mitume wote, kumtambua Mungu, tauhid. Kisha akasema Mungu anaweza kukuangamizeni, wayastakhlifu rabbi qauman ghairakum, na Mungu anaweza kuwabadilisheni watu wasiokuwa nyie wakaishi eneo hili hili, nyie mkaangamizwa, akaleta badala yake watu badala yake wakaishi katika ardhi hii. Mungu anaweza hilo.
Hizi ni tahadhari. Wala tadhurunahu shay'a, na wala hamumdhuru chochote. Hamwezi kumdhuru, bali yeye anaweza kuwadhuru. Inna rabbi ala kulli shay'in hafidh, hakika Mola wangu mlezi ni mwenye kuhifadhi kila kitu. Hafidhun, kuhifadhi kila kitu au kukizingira kila kitu anakiweza. Kwa sababu hili neno hafidhu, kuhifadhi, kunabeba maana ya kuweza, kuliweza jambo. Kwa hivyo ni mwenye kuhifadhi kila kitu kwa maana ya kwamba kalizunguka kila jambo, analiweza. Anaweza kuwaondosheni akawaleta watu wengine, kisha nyie msimdhuru chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walamma jaa amruna, na pindi amri yetu ilipokuja. Maana ya amri ni amri au kwa maana ya adhabu. Pindi ilipokuja adhabu yetu, kwa sababu adhabu ya Mungu haiji ila kwa amri yake. Kwa hiyo makusudio ilipokuja adhabu yetu. Naam, najaina Hudan, tukamuokoa Hudi, walladhina amanu ma'aha, na wale walioamini pamoja naye, birahmatin minna, kwa rahma kutoka kwetu. Ile rehma ya Mungu ndiyo ilotumika kumuokoa Hudi na watu wake. Mwenyezi Mungu ana sifa ya rehma, ana sifa ya kusamehe, ana sifa zote zile zinafanya kazi kwa Mungu. Kutokana na sifa ya rehma alimuokoa Hudi na watu wake. Kazi aliyoifanya na watu wake, kazi walioifanya, kebehi na kejeli walizozipata, maskhara waliofanyiwa, istihzai walizozibeba, tuliwaonea huruma tukawaokoa yeye na watu wake. Mungu anasema katika sura hii, hakuna maelezo zaidi kama ilivyokuwa katika sura nyingine kwamba ilikuwaje ile adhabu, lakini tutaona. Walladhina amanu ma'ah, na wale walioamini pamoja naye, birahmatin minna, kwa rahma iliyotoka kwetu. Wanajainahum min adhabin ghalidhin, na tukawaokoa kutokana na adhabu kubwa, ghalidh, nzito. Mungu amewaadhibu watu mbalimbali kutokana na adhabu mbalimbali. Haikuwa adhabu ya aina moja. Mmeona tufani, mmeona gharqa ya watu wa Nuhi, lakini watu wa Hudi haikuwa ni gharqa, ilikuwa ni sampuli nyingine. Mungu anajua mwenyewe kwa nini achague adhabu hii ya watu hawa, adhabu hii ya watu hawa. Lakini laalla wa asa, pengine pia hikma ya Mungu inahusika katika kuchagua adhabu, kwa maana ya kwamba wale watu waliojidai kwamba wana nguvu sana na wakasema ni nani ana nguvu kama sisi, hakuna mwenye nguvu kama sisi, kama watu wa Adi. Mungu aliwatafutia adhabu nyepesi sana ili awaonyeshe kwamba nyie hamna nguvu. Yaani katika ile adhabu yenyewe kuna hikma ya kwamba hizo nguvu zenu mbona zinashindwa na upepo. Kama ni watu wa Abraha waliokuwa na jeshi ambalo ni tembo, watu wamekuja, wengine wanapigana wakiwa juu ya migongo ya farasi na ngamia, wao wamekuja juu ya migongo ya tembo. Haya ni jeshi hilo ambalo lilisha kuonekana wakati huo. Kwa hivyo kama ni wakati wa sasa hivi tunazungumza mambo ya silaha zile kubwa kubwa za kupigiwa mfano, utapambana nao vipi hawa watu? Wametoka Yemen wamekuja mpaka huku, wanakuja waivunje Al-Kaaba. Jamii ya watu wa Maka ikajisalimisha. Abdul Muttalib mwenyewe akasema, bwana mimi bwana ni mchungaji mwenye kumiliki hawa mifugo, walilbeiti rabbun yahmi, na hii nyumba ina Mola wake ambaye ataweza kuilinda, mimi sihusiki. Yeye akachukua mifugo yake kwa imani aliyokuwa nayo. Lakini Mungu wale waliokuja na tembo waliwaadhibu na nini? Bihijaratin, vijiwe vidogo ambavyo tuseme tunavihitaje, pengine havifai kutumika hata kwa manati, kuwaonyesha kwamba nyie si mna jeshi kubwa la tembo, lakini sisi tuna vijiwe tu vidogo ambavyo vikiingia katika utosi vinatoka katika utupu, mtu anaangamia.
Pengine moja katika hikma ni hizi, tukijaribu kutadabbur, kwa sababu hawa watu walikuwa na nguvu sana, lakini Mungu aliwaadhibu vipi? Tukitizama katika Qur'ani utaona katika surati Al-Haqa Mungu anasema alam tara, kwanza katika surati Al-Fajr, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin. Mungu anamwambia Mtume sallallahu alayhi wa ali, je, hukuona? Maana ya kuona hapa, je, hukusikia? Hujui? Na Mungu anajua kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuishi wakati ule, yeye ndio wa kumjulisha, lakini ameanza kwa uslubu tashwiq, kumpa shauku ya kusikiliza. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, hukuona vipi Mola wako mlezi alivyowafanya watu wa Adi. Irama dhati al-imadi, walikuwa na majengo marefu, manake na wao walikuwa pia ni mijitu mikubwa. Allati lam yukhlaq mithluha fil biladi, haikuwahi kuumbwa mfano wake au kujengwa mfano yake katika miji mingine. Katika surati Al-Haqa Mwenyezi Mungu anasema aliwaangamiza birihin sarsarin atiya, upepo wa baridi. Hao waliadhibiwa kwa upepo tu wa baridi, atia, ambao hauzuiliki. Hili neno atia kwa maana hauzuiliki, yani hauwezi ukaingia kwenye pango ukasema kwamba mimi hapa nimesalimika. Ndio maana ya atia. Laqad balaghani fil kibar au al kibar itiyan. Si hili neno limetumika vile vile, limetumika nadhani kwa mmoja katika manabii, itiya. Sheikh Sharawi ananukuliwa kwamba yeye kaishi miaka yote alikuwa akitafuta kujua hili neno atia lina asli gani, lina maana gani, lakini Mungu akampa umri mpaka kufikia 80 kwenda mbele, ule uzee ukamfanya afahamu maana halisi ya hili neno, kwamba ukubwa au utu uzima unapofikia mahala Mungu akausifia kwa neno hili itiya, atia, ina maana kwamba uzee usiowezekana. Hata ukienda kwa daktari, kwa nani, kwa madawa yote tena hauwezekani. Lakini hakufahamu undani wa neno hii mpaka alipofikia uzee kisawasawa, ndio Mungu akamuonyesha maana ya neno hili, kwamba madaktari waje na dawa zao zote, sindano, drips na kila kitu, ule uzee hauwezekani. Na hii ndio maana ya upepo atia, usiowezekana, usiozuilika. Sasa kisa kinasema hasa katika aya za Qur'ani kwamba kwanza Mungu aliwatia ukame kidogo. Ule ukame ikawa tamaa yao na mvua mkubwa. Kisha wingu likawa linakuja. Wingu, wengine wanasema wingu ya aina tatu, wingu jeusi, jeupe na lilokuwa kati baina ya jeupe na jeusi. Na kila wakitizama wakiwa katika mabonde yao ambao wamefanya majengo makubwa, wakitizama wanasema mvua hiyo. Nabii Hud akiwaambia hicho ni kile ambacho mlikuwa mnakiharakisha. Si mlikuwa mnasema lete adhabu, kinachokuja si mvua, ndio huo upepo. Kwa hivyo uliposhuka haukuwa ni upepo tu. Upepo, Qur'ani inazungumza kwamba una kheri nyingi, si ndio? Upepo, bila upepo hakuna kuishi, wala hata ndege haziwezi kwenda juu, bali ndege hawa wanyama vile vile hawezi kupaa. Waja'alna riyaha lawaqih, kwamba upepo umefanya kwamba unaweza kuhamisha mbegu ya dume na jike ikaweza mmea ukastawi. Upepo una kheri, ndio uliokuwa ukimsafirisha nani? Suleimani alayhi salam. Na bila upepo huu maisha ni magumu. Kwa hivyo wale watu wa ndege wanatizama, hata ndege inaporuka inaangalia upepo unatoka wapi unakwenda wapi, sio? Na msemo mzuri wa Kiarabu katika kuzungumzia matatizo ya binadamu kwamba matatizo ni kama upepo kwa ndege. Sayyid Mujtaba Musa Wilari anazungumza habari hii, anafananisha matatizo ya kijamii kwamba unapokuwa na matatizo mengi, sio matatizo, ni changamoto. Kwa sababu ndege Anapopaa angani hudhania kwamba lau kama upepo ungekuwa haupo angeenda kasi zaidi, kana kwamba upepo unamzuia kwenda. Kumbe lau kama upepo hakuna kupaa asingeweza. Hii ndio tabia ya binadamu kwamba huwezi kukua wewe kama hauna changamoto. Zile changamoto zinakukuza zaidi na wala si kikwazo. Sasa upepo unakuja kama neema, mvua inakuja kama neema, lakini Mungu anaweza kufanya adhabu kama alivyofanya maji kwa Nuhi, kaumi Nuhi, na hapa kwa watu wa Adi. Ningependa nikomee hapa. Insha Allah tutamalizia aya hii katika mazungumzo yetu yajayo. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.